Naitwa Privata Simon, afisa uwekezaji kutoka Nyanda za Juu Kusini. Sisi kama mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi Tanzania, kwa maana ya Tanzania Investment and Special Economic Zones Authority TISEZA, tumeshiriki katika maonyesho haya tukiwa na nia ya kutoa elimu, kuhamasisha, lakini pia kuwasogezea wananchi fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana katika maeneo mbalimbali ya taifa letu la Tanzania, hususan katika maeneo ya Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Tukiziangalia takwimu za TISEZA ambayo ndio mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi Tanzania za mwaka wa fedha 2024 2025 kota ya 4, sekta iliyoongoza katika miradi ilikuwa ni sekta ya viwanda ambayo ilikuwa kama na miradi isiyopungua 40%. Sekta ya pili ikawa ni sekta ya usafirishaji, lakini pia sekta ya nishati kwa maana ya energy, ambazo kila moja ilikuwa na miradi ya 20%. Sekta ya tatu ikawa ni sekta ya utalii ambayo ilikuwa na miradi ya 10%. Lakini kwa mwaka wa normal calendar year ya mwaka 2024 kwa Nyanda za Juu Kusini, kwa ile mikoa minne niliyoitaja, sekta ambayo iliongoza ilikuwa ni sekta ya viwanda ambayo ilikuwa na 57% ya miradi. Sekta iliyofuata ilikuwa ni sekta ya kilimo ambayo ilikuwa na 7% ya miradi. Hii inatueleza kwamba wakati watu wengi wanaamini kwamba Nyanda za Juu Kusini inafaa kwa ajili ya kilimo tu, mamlaka ya uwekezaji TISEZA imefanya jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba watu wanazijua fursa nyingi nje ya fursa ya kilimo. Hivyo kwa nafasi hii naomba niwaeleze kwa kifupi fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika Nyanda za Juu Kusini katika hiyo mikoa minne ambayo nilikuwa nawatajia. Fursa ya kwanza ni hiyo ya kilimo ambayo watu wengi tunaifahamu. Fursa ya kilimo ni fursa muhimu sana kwa Nyanda za Juu Kusini kwa sababu tuna eneo la kutosha kwa ajili ya kilimo, lakini pia tuna hali ya hewa ambayo inasapoti mazao mengi sana. Unaweza ukalima horticultural products, unaweza ukalima mazao ya kawaida, lakini pia unaweza ukalima mazao ya biashara. Kwa mazao kama kokoa, lakini mazao kama kahawa, chai, mahindi, mpunga, parachichi, mboga mboga na mazao mengine mbalimbali yanakubali kwenye Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akaamua kuchagua kuwekeza kwenye kilimo. Lakini sekta ya pili ni sekta ya usafirishaji. Kama tulivyoona kwenye takwimu, hiyo kota ya mwisho ya mwaka wa fedha uliopita, watu walichangamkia fursa ya usafirishaji. Ni kwa nini? Sisi ni lango kuu la SADC kupitia mkoa wa Songwe. Kwa hiyo wawekezaji wanaweza wakawekeza kwenye cargo transportation, wakawa wanasafirisha bidhaa ili kuzipeleka kwenye mipaka ya nchi hizo ili tuweze tukauza nchi za nje. Lakini pia ndani ya mikoa hii kuna fursa nyingi za uwekezaji ambapo mtu akiwekeza kwenye cargo transportation anaweza akasafirisha bidhaa zake mbalimbali. Lakini sekta ya tatu ni sekta ya utalii. Of course tuna mbuga mbalimbali za wanyama. Kwa mfano tuna Katavi National Park, tuna milima kama Livingstone, tuna maziwa mbalimbali, lakini pia tuna mito ambayo mwekezaji anaweza akachagua kuwekeza kwenye any hospitality service kama ni tents, kama ni hotels au lodge, na akapata kupata faida yake. Lakini pia sekta nyingine ni sekta ya madini. Nyanda za Juu Kusini tuna madini mbalimbali, madini kama vile kopa, madini kama ya chuma, dhahabu, nickel, lakini pia huku kunapatikana makaa ya mawe, na madini mengine kama madini ya chokaa. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akachagua kuwekeza kwenye mineral processing kwenye aina yoyote ya madini ambayo ni mengi, mengine yanapatikana Chunya, mengine yanapatikana Katavi. Lakini pia sekta ya uvuvi. Kama nilivyoeleza tuna maziwa na tuna mito. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akaamua kuwekeza kwenye sekta ya kuvua. Tuna aina ya samaki ambayo inapatikana huku tu, lakini sehemu zingine hawapatikani. Mfano samaki kama mbasa ambao wanapatikana hapa Matema. Lakini pia tuna sekta ya storage facility, kwa sababu sisi tunalima na pia tunalima hizi mboga mboga na matunda, of course hizo zinahitaji cold facilities. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua kuwekeza kwenye cold facilities kwa ajili ya hizo mboga mboga na matunda, lakini pia kwa ajili ya samaki. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Nyanda za Juu Kusini zina utajiri wa fursa za uwekezaji. Kwa hiyo nitoe rai kwa wawekezaji wote kuchangamkia hizi fursa ili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anataka kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa na sisi kama Watanzania tunakuwa sehemu ya ukuaji wa uchumi huo. Lakini pia sisi kama mamlaka kwa maana ya TISEZA tunahamasisha uwekezaji kwenye maeneo yote ya Tanzania, lakini kwenye maeneo maalum ya kiuchumi.
Na kwa sasa hivi kuna maeneo maalum ya kiuchumi matano ambayo tumeyapa kipaumbele. Maeneo haya hayamaanishi kwamba maeneo mengine yaliyobaki hatuyahamasishi. Maeneo haya matano ni eneo la Bagamoyo ambalo liko Pwani, lakini pia tuna eneo la Kwala ambalo pia liko Pwani, tuna eneo la Nala ambalo liko Dodoma, tuna eneo la Buzwagi ambalo liko Shinyanga na tuna eneo la Ubungo ambalo liko Dar es Salaam. Ukiangalia maeneo yote yana potential ambayo ni special, lakini pia kwenye maeneo haya ukiacha potentiality ambayo yanayo, kuna fursa za vivutio ambavyo tumeviweka kwenye haya maeneo. Cha kwanza kabisa, mwekezaji atakayewekeza kwenye haya maeneo anapata fursa ya ardhi bure, lakini pili atapata building permit ndani ya masaa 24 kwenye yale maeneo ambayo tayari yana ramani. Mwekezaji anapata vivutio vya kikodi, tax exemption kwenye bidhaa za mtaji kwa maana ya machine, kwenye fabricated buildings, raw materials, lakini pia anapata 75% exemption kwenye prefabricated buildings na pia kwenye deemed capital goods. Lakini pia mwekezaji anapata exemption kwenye corporate tax miaka 10 ya mwanzo. Lakini pia mwekezaji atakayewekeza kwenye maeneo haya ana fursa ya kuhudumika kwa haraka na taasisi zetu zisizopungua 16 ambazo zinapatikana katika eneo la huduma la mahala pamoja. Kwa maana yake vibali vyake vyote vitapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wawekezaji ambao wapo ndani ya nchi hii kuchangamkia fursa hizi ili kuwekeza na kuweza kusaidia katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu la Tanzania.
Naitwa Cuthbert Dismas Kangila, mimi ni afisa wa uhamasishaji uwekezaji TISEZA. Kwa lugha nyepesi, in layman language, tunasema kwamba TISEZA ni investment vehicle, ni chombo cha uwekezaji ambacho inasaidia kutoa uchumi kutoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Ukiangalia nchi nyingi sana ambazo zimeendelea kwenye uchumi, viwanda vimekuwa kama ni base ya kuimarisha interplay katika trade na katika uchumi kwa kawaida. Kwa maana kwamba hii initiative ambayo imechukuliwa na Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha taasisi hii ya TISEZA inataka kuhamasisha kubosta uwekezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo karibuni tuwekeze na TISEZA. Tunaamini kwamba hii initiative ambayo imechukuliwa kwa kuanzisha taasisi hii itasaidia kuitoa Tanzania kwenda sehemu nyingine.
Naitwa Christopher Mwasambili, mkurugenzi wa Live Africa Limited.
SRDB atakuhudumia. Mbeya tupo tuna ili uweze kujua kuna inflation rate, ni kwamba piga mahesabu 100,000 ya mwaka jana, vitu ulivyoenda kuvinunua sio sawasawa na 100,000 ya mwaka huu.
Amini TISEZA mpaka sasa wamefanya kazi kubwa sana, na tunakoelekea kwenye dira 2050, mikakati yote ya TISEZA katika uwekezaji ni kitu kikubwa kufanikisha hiyo dira.
Kwa nini? Kwa sababu ile 100,000 ya mwaka jana, kwa hiyo wekeza na wala usiweke.
Kwetu Mbeya, hii ni fursa kubwa kwetu sisi kutumia hizo incentives ambazo ziko chini ya TISEZA kufanikisha, kwa sababu huko tuna mazao ya kimkakati yote tunauza kama raw.
Ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwenye uwekezaji tuko zaidi ya miaka 23. Hela zenu ziko salama na fedha zenu tunapokea kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea.
Sasa ni wakati wa kuongeza thamani na TISEZA wako mbele katika hilo.